My brother from another mother, si mwingine anamuita Cutting Master.
Ayeye.
Ametulea na tumekuwa. Vipi brother?
Nyinyi mmenilea, nimekuwa, tumeleana. Yaani kiufupi si ni vijana tunaendelea kutafuta, tunaendelea kupambana. We kitambo sana tuko pamoja, wewe unajua kitambo sana tuko pamoja, toka kitambo kipindi hicho mpaka leo hii bado tuko pamoja.
Yeah,
So nafurahi bado naendelea kukuona upo kwenye ile tasnia yako. Yaani wewe ni mmoja kati ya wale ambao nitakuwa wafanikiwe sana au watakaofanikiwa sana, nakutabiria hili. Lazima ufanikiwe kwa sababu umeshikilia career yako. Tokea unanijua mimi nanyoa.
kabisa.
Tokea mimi nakujua wewe ni mtangazaji. Unanielewa? Unanioji. Bro, wanetu wote lazima wajipate. Hiyo ndo kauli mbiu yetu. Wauni wote lazima wafanikiwe.
Okay, leo ikiwa ni siku special, umetuita japokuwa tumepambana kwenye milima na mabonde, lakini tukasema huyu ni ndugu yetu, hatuwezi kumwacha. Hebu tuizungumzie hii siku kwako brother, kwa sababu ni siku poa sana kwako.
Bro, furaha yangu ukiangalia tabasamu langu tu unaelewa kwamba na furaha kiasi gani. Kila nilichokiplani kimefanikiwa. Kila nilichokiplani kimefanikiwa. Nimefanya party Jumatatu, watu wapo kazini.
Na watu wamejaa.
Nikasema
Lakini tu sio Jumatatu nyumbani. Watu
Jumatatu Madale, ukirequest nauli 22,000 na watu wamejaa, watu 400.
Jumatatu
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
na mastaa wote mjini wamefika
Alafu sio msanii, mimi ni kinyozi na mastaa kibao wamefika.
Kuja.
Oya.
Lakini nikudokeze tu, kuna birthday moja hatutoitaja. Ilikuwa mjini, walifika mastaa wawili che, alafu ni ya mwimbaji. Sijui ni nani. Kwa nini Cutting Master hivi watu wana respect hivi?
Kwa nini wewe umekuja? Ni kwa sababu Cutting Master ni mtu wa watu, unajua kuishi na watu. By the way pia haso zangu zinaonekana, mafanikio yangu yanaonekana, unanielewa? Real hustler, yani nafanya vitu vangu vinaonekana. Nilikuwa nimeajiriwa, mnajua kama nilikuwa nimeajiriwa, nikafanikiwa. Ndio maana Instagram nikiposti kitu ambacho kikawa negative kidogo, wananitukana wana Instagram wote. Kwa sababu gani? Wananijua. Lakini pia maneno, unajua anayekukosoa kwenye mtandao au anayekukosoa live usimchukie, yule ndo anakufundisha. Mimi nilikuwa nakupokea comment za watu, oh wewe bro hujui kunyoa, angalia wenzako wanavyonyoa. Ananitumia picha nikimwangalia kweli na yule na mimi kweli, ila siku hizi sipokei hizo picha kabisa.
Okay.
Kwa sababu gani? Nimekuwa kuliko walivyokuwa wao.
kabisa
Yeah.
Sisi tunafanya kama wanavyofanya wao, ila utofauti wetu sisi na wao, sisi tunafanya zaidi yao.
Master, popote ulipokuwepo unahitajika mara moja hapa.
kabisa.
Njoo mara moja tuweze kumaliza zoezi.
Okay, nikuibie ile toka nimeanza kukufahamu brother yangu
Cutting Master, wherever you
Yes.
na ku appreciate sana,
are,
Asante.
hujawahi kumshusha wala kumdhalilisha mke wako.
unahitajika hapa haraka kabisa.
Ni mtu ambaye anaweza akasema katika watu nimewakuta duniani wanajua kupenda na wanajua kuthamini.
Wakati huo basi, anayekuona mpira, kuna mpira ulikuwepo wa
Cutting Master ni namba moja. Brother, unampenda sana mke wako.
Makabila jamani, makabila yetu pia yanachangia. Bro, wewe unaolewa sijui na
jamani, kuna mpira ulikuwepo wa Kitate, inabidi urudi.
kuna makabila ambayo ni common, Wanyakyusa, Wachaga, Wapogoro, si watu Waha, si nini. Wewe ushaisikia Mang'ati? Ushashuhudiaga penzi la Mang'ati wewe? Sasa ukimwona yani mwanamke akitongozwa na Mang'ati, itakuwa asimkatalia, mkubalia hapo hapo, maana tunajua kupenda, tunajua kutunza, tunajua kuhudumia. Mimi nipo proud sana na mke wangu kwa sababu mimi ni moja kati ya vijana wachache ambao bro, mimi sijaoa kwa sababu umri wa kuoa ulikuwa umefika. Mimi nilioa kwa sababu nilipata mke sahihi wa kuoa. Nilioa nikiwa na miaka 24. Unanielewa? Miaka 24. Mwakani exclusive hii nakupa. Mwakani mwezi kama huu sitafanya birthday. Nitafanya anniversary ya miaka 10 ya ndoa ya Cutting Master. My brother, nimepitia naye majanga ule mtoto. Nishaishi guest miezi 4. Nimeishi naye guest. Tupo na mtoto na miezi 3. Uji tunamwomba yule dada wa counter, anatupa kisufuria cha uji, tunakoroga uji kwa sababu ya mtoto wetu. Sio miaka mingi iliyopita, 2016 tayari nikiwa nipo kama Cutting Master. Bro, yule mwanamke acha nimpende. Hapo pia kaniloga, watu hawajui.
Na mimi ndo nimempa nauli ya kwenda kuniloga, na nilimwambia mke wangu kama unaniloga hakikisha unafuata masharti ya mganga vizuri, usio kaniloga nikaoga dawa mara mbili nikawa zezeta. Niloge nitambue kama leo nimelogwa. Ukinipa nyama ya limbwata umeiweka sehemu wiki mbili, inatakiwa iwe na shilingi milioni 15. Anayejua niambie, anayebisha abishe. Itakuwa hiyo akaunti iwe ina milioni 15. Sawa? Unaipata wapi kijana wa kawaida? Amefanya kazi Cutting Master Kameki. Mimi nashukuru Qboy ala akili, amejibeki. Mimi kuna vinyozi wako ofisini kwangu pale. Bro, vinyozi wana nyumba, kinyozi ana nyumba. Sawa? Mimi na wadogo zangu, kuna mdogo wangu anaitwa Chuga, ana gari na anafanya kazi Cutting Master. Unanielewa? Kwa hiyo sisi tuna blessing zetu. Tunazo blessing zetu za kutosha, kwa sababu hatuchukui kingi kwao. Tunachukua kidogo tu, kingine wakafanya maisha yao, wasaidie familia zao. Ndio maana sisi tunazidi kubarikiwa.
Nikukumbusha la mwisho kakaangu.
Naam.
Kuna siku tulikuwa tunafanya interview pale kwenye VIP yako pale na Qboy, ukamwambia sitaki nikusikie unazungumza issue ya Diamond.
Yes. Ilikuwa 2020.
20 kitu kama
MC Bala watu walikuwa hawamjui.
Waambie.
Lakini akasimama kwenye jukwaa Cutting Master. Mabantu wametoka kwenye mikono yangu. Platform. Bro, blessing zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Unanielewa? Ukiwa na roho safi tu. Mimi naishi maisha yangu. Utofauti mimi na wao, mimi naishi maisha yangu, mimi si fake. Nikiwa sina nakwambia sina. Nikiwa nacho tunakula, tunakunywa. Kesho tukikosa tunatafuta, tukipata tunatumia, nyingine tunaweka akiba, tunaendelea kujengea maisha yetu ya baadaye, wa familia, watoto waende chooni, njia ya kwenda uani isiote majani, hivyo. Ndio maana siri ya Cutting Master anaishi na kila mtu. Unanielewa? Watu waliopo hapa wengine hata sijawahi kuwaona kwenye maisha yangu, lakini nimewaona leo.
Nikuibie siri nyingine.
Yes.
Siku ambayo tunapanga ile shughuli yetu pale Mlimani, ukaniambia mdogo wangu tunatakiwa tuchukue chakula kidogo na kiasi tulichokuwa nacho tukawape mayatima. Hebu waambie hao watu.
Jamani, Mwenyezi Mungu amenijalia na moyo sana wa kutoa. Alafu pia huwa nafikiri sana kuhusu aliye chini yangu, kwa sababu pia mimi nimetoka chini. Sipo juu lakini nimetoka chini. Age yani standard nilionayo na appreciate, na ithamini, yani ile kwamba na enjoy hapa nilipo. Je, yule aliye chini zaidi yangu inakuwaje? Mimi ni mtoto wa bibi, nimelelewa na bibi, ni kama vile yatima tu. So nimepoteza mama pia. Kwa nimelelewa katika mazingira fulani hivi ya mlo moja, unanielewa? Kwa naelewa vizuri maisha. Kwa hiyo ninapokipata chochote kidogo naenda kugawana na ndugu zangu. Na hapa nimefanya birthday hii. Sawa, na kwambia hii nyingine tena, nimetoa exclusive zote. Naombeni siku ya Jumatano, siku ya Jumatano tukutane kwenye kituo cha watoto yatima. Nitawaambia ni wapi, nitawapigeni simu moja moja, au la ninaweza nikaenda hata peke yangu, lakini lazima nikatoe. Nimepiga maokoto bro. Birthday birthday yangu nimepiga maokoto milioni 6. Milioni 6.
Milioni 6 au maokoto pia wadau.
Haya maokoto ya wadau milioni 6.
Sio poa.
Milioni niko vizuri. Milioni 6 maokoto.
Makokoto.
Sio makokoto, maokoto.
Maokoto.
Maokoto. Kwa nini siende kutoa kidogo?
Kabisa.
Lazima nifikirie hivyo. Lakini angekuwa mtu mwingine anafikiria kesho naitisha kidimbwi. Leta bia. Mimi naenda kuwatoa kwa kidogo, labda naweza kaenda kwa yatima. Mimi pia familia yangu bado haijajipata kihivyo. Naweza nikaamua kuwatolea wazazi wangu. Unanielewa? Idi imepita. Nimefanya mambo yangu ya chini chini mengi sana hapa kwenye Idi hapa Ramadhani. Tumetoa sadaka ambazo sio kila mtu azione. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akabless ili hapa. Wanangu, mimi nisiongee sana, ila mimi niwaambie kitu kimoja tu. Nawapenda sana mlionichukia. Maana ma haters ndio wanifanya mimi nizidi kufanikiwa. Natamani maadui muongezeke. Maadui mko wapi?
Twende, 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 twende.
Ngoja niseme neno moja. Mnatamaniki sana nimzungumzie Msukuma, si ndio? Leo nawaambia kuhusu Msukuma. Mnanielewa? Ni mdogo wangu kikazi, nimemfundisha kazi, kila unachokijua wewe, hiyo ni mdogo wangu nimemfundisha mimi. Na leo nimemualika mimi kwenye birthday. Unanielewa?
Nilimunfollow nikamblock, nimemunblock mwenyewe. Unanielewa? Bro, Cutting Master ni baba yao. Wote unaona wanajifanya wananyoa nyoa, wanaposti, waulize nani anayewa inspire. Ngoja kwanza, ngoja kwanza dogo, ngoja kwanza dogo.
Lakini tu pia waambie, ndio. Ndio.
Yaani kila anayenyoa aliyemuinspire ajitangaze ni Cutting Master.
Ndio. Hicho mimi ndo nitaka kukwambia kwamba wewe ni moja kati ya watu waliofanya transformation.
Unanielewa?
Watu walikuwa wananyoa tu huko wanaondoka, lakini wewe ndo mtu wa kwanza kuanza kuposti picha zenye ushawishi na kila mtu akakufuata wewe.
Yes, yes, iko hivyo.
Chukua maua yako.
Sasa haya ni maua yangu, watoto wakae kunipa maua yangu. Msukuma ni mdogo wangu, kama yupo aitwe hapa, unaelewa? Hata akija sasa hivi hapa nitamwambia ukweli, hiyo ni mdogo wangu, amenikosea mara 800, unanielewa? Tokea nikiwa namlea, unanielewa? Baada ya kumaliza kumlea akaondoka kwangu, kachukua jina langu, kafanya vitu vingi sana, unanielewa? Lakini mwisho wa siku najua dogo anajitafuta, unanielewa? Tumsameheni aishe, kwa sababu hakuna anaweza kuipindua Cutting Master, hakuna anaweza kuidondosha Cutting Master, unanielewa? Unanielewa? Labda Master afe, unanielewa? Kwa hiyo tuna bless wadogo zetu. Mimi Msukuma huenda ikawa mimi sifaidiki naye, unanielewa? Lakini kuna aina ya watu ambao wanaonizunguka mimi, ambao niliwalea mimi, unanielewa? Au wapo kwenye mzunguko wangu, wanafaidika kupitia Msukuma. Hata kama mimi huyo mtu hayupo kwenye mzunguko wangu, anafaidika kupitia Msukuma, sawa? Zile baraka robo tatu ya baraka zinakuja kwangu, unanielewa? Zilizobaki ndo zinaenda kwake. Kwa sababu gani? Moyo wangu mweupe kama theluji. Nimewafundisha kazi watoto wote. Mimi sio huyo tu, sio huyo tu. Kuna dogo anafanya kazi hivi, unajua kama
Cutting Master ni kijana ambaye anatambua thamani ya wanamuziki wa Tanzania wakiwa wadogo, ambao wengine hawajulikani.
Yes. Ngoja
Waibie siri
kwanza, mimi sijisifii bro.
Waambie.
Mimi na nyota kali sana. Maeksi wangu wote wameolewa. Nikidate na demu, nikiachana naye anapata.